Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeendelea na uandaaji wa mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu na biashara wenye lengo la kuweka mazingira bora ya wafanyabiashara kuzingatia haki za binadamu. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Hamis Hamadi, wakati akifungua kikao cha kupitia maoni yaliyokusanywa kutoka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mohamed amesema kuwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kushirikiana na wadau wengine imefanikiwa kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kwa kufanya vikao pamoja na kwenda maeneo ya kazi ili kupata uhalisia.
Sisi hapa tuliomo kwenye chumba hichi, wengi wetu ni mashuhuda wa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye masuala ya biashara kwa jamii mbalimbali zetu za Kitanzania. Nafikiri kwa wengi wao hao humu ni member of technical team, lakini dada Ana na wengine vile vile kwa njia moja au nyingine wamekuwa wameshughulika na masuala ya haki za binadamu na biashara nchini. Sote tunaelewa changamoto mbalimbali ambazo jamii zetu imekuwa zinakumbana nazo. Kwa ufupi ni kwamba malalamiko ni mengi ya hasa yanahusiana uhusiano uliopo katika shughuli za kibiashara na jamii mbalimbali. Changamoto hizi hazina ustawi mzuri, kwanza kwa maendeleo ya biashara yenyewe, lakini vile vile kwa haki za watu vile vile. Tumeshuhudia maeneo mbalimbali. Kwa mfano tumeshuhudia Tarime kule, jinsi uhusiano uliopo kati ya makampuni yale ya madini na jamii zile pale. Kwa upande mmoja, shughuli za kibiashara, mgodi ule madini, kampuni ya madini imekuwa inachukua muda mwingi sana kushughulikia matatizo yaliyopo kati yake yeye na wananchi. Lakini kwa vile vile kwa upande mwingine tumeshuhudia changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wananchi wa jirani. Lakini tumekwenda kule Kakora kule ambao karibu na Barrick, tumeona uhusiano uliopo mpaka Joyce yupo. Nafikiri anaona alikuwa anasikiza zile sauti ambazo watu walikuwa wanazungumza kwa kiasi kikubwa sana, kuona kwamba kama ule mgodi ni maadui. Na sehemu nyingine tumefika, kuna sehemu kuna changamoto za ajira, watu hawapewi mikataba ya ajira kwenye business mbalimbali. Lakini tumekwenda huko Arusha kwenye na huko nyanda za juu kusini, tumeona jinsi gani wanafanya kazi katika kwenye mashamba ya kahawa na chai, jinsi changamoto mbalimbali wanakuwa nazo. Na sehemu nyingi nyingi ambazo tumekuwa kwa njia moja au nyingine tumekuwa involved sisi sote humu ndani na wengine, ni kwamba haitoshi tu kusema kwamba tuna mpango kazi wa kitaifa. Hiyo ni moja. Hizi changamoto ambazo tunazungumza tumeziona kwenye kupita pita huko zinakuwa mitigated, zinakuwa fanywa kazi, zinakuwa addressed, ili kuwa na jamii yetu ambayo itakuwa ni nzuri, jamii ambayo inaheshimu haki za binadamu, iwe ni business, iwe ni mtu wa kawaida, iwe ni shirika na kadhalika. Kwa bado jitihada zinahitajika, lakini wanasema together we can. Commitment ambayo ametoa na dada Ana hapa na dada yangu Joyce, nafikiri ni imetupa faraja vile vile bado kwa commitment yao kushirikiana katika hatua hizo za mbele. Na sisi tuna kama commitment au rai aliyotoa dada yangu Joyce kukaa na forums, yani wadau wengi, kuangalia hatua ambayo tumefikia. Nafikiri hii tumeichukua na ilitafanya Jovina hili lifanywe kwa haraka, ili ni muhimu sana hili ambayo tumezungumza. Lakini na sisi tuna engage serikali. Hii ni hasa ni document, ni policy document. Kwa hiyo walikuwa responsible hasa ni serikali. Sisi sote ni wadau, kwa hiyo serikali tuna engage ili hapa pabakia vile vile na kuwa na ushirikiano, kutoa ushirikiano wa kutosha ili tukuwa na document ambayo itakuwa disseminated vizuri na itatekelezwa vizuri na wadau wote. Nafikiri mengi yamesemwa. Nashukuru sana kwa jitihada zetu sote ambazo tumezichukua. Wadau wa maendeleo tuendelee kushirikiana na technical team, endeleeni juhudi za kukamilisha huu mchakato huu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Na alikuwa afungue katibu mkuu hapa, lakini hayupo, hakuweza kufika.
Basi kwa niaba yake tunatangaza kwamba basi hii workshop hii ya siku tatu inazinduliwa rasmi. Karibuni sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Tunakusudia kutoa taarifa ya matokeo ya tathmini ya hali ya haki za binadamu na biashara hapa nchini, kazi ambayo imefanyika kwa hatua mbili tofauti. Kwa maana ya kwanza ilihusisha kupitia nyaraka mbalimbali kwa maana ya sera, sheria, mipango na mikakati iliyopo hapa nchini kuhusu ufanyaji biashara na uwekezaji ili kujihabarisha kuhusu eneo hili linavyosimamiwa. Aidha, hatua hii pia ilihusisha kuangalia uzoefu toka nchi nyingine ili kusaidia kubainisha hatua ambazo zingefikiwa katika kuandaa mpango kazi wa haki za binadamu na biashara hapa nchini. Na hatua ya pili ilikuwa ni kukusanya maoni ya wadau mbalimbali kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ili kupata uzoefu wao na nini wanaona ni muhimu kuzingatiwa, ikiwa ni pamoja na changamoto wanazokutana nazo katika eneo hili. Hayo ndiyo yalikuwa masuala yaliyotangulia. Hivyo basi, katika kikao hiki cha siku 4, wataalamu tuliopo hapa tutatoka na tathmini ya hali ya ufanyaji biashara nchini na pia tutatoka na rasimu ya andiko la mpango kazi. Nafikiri hii ndio makusudi yetu ya kuwepo hapa hizi siku 4 ama hatua hii ambayo tumeifikia kwa sasa. Lakini baada ya kusema hayo sasa, upo mtiririko wa matukio. Tulianza kwa kusolisiti ridhaa ya serikali kwa maana ya Wizara ya Katiba na Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Afisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuzifahamisha jambo hili kwamba ni la umuhimu kiasi gani katika nchi yetu, ili na sisi tuweze kuwa na mpango kama huu kuweza kutusaidia kutuongoza. Na kutokana na vikao hivyo ndipo sasa tulipatiwa ridhaa ya kuweza kuandaa mpango kama jinsi ambavyo tumefanya na kufikia hatua hii. Na pia tulitakiwa tuandae andiko linaloakisi namna ambavyo ama hatua ambazo tutapitia mpaka kufika mwisho. Ndipo mwezi Novemba mwaka 2022 tulianza maandalizi ya awali ikiwa ni pamoja na kupitia nyaraka mbalimbali pamoja na kujifunza kutoka taasisi za kitaifa za haki za binadamu za nchi za Kenya, Uganda na Denmark, ambapo wenzetu tayari walikuwa na mipango kama hii. Na baada ya hatua hiyo, tume iliwasilisha andiko hilo serikalini na kuelekezwa kuhakikisha kwamba mchakato huo unakuwa shirikishi na unawafikia wadau wote, ikiwa ni pamoja na kuwafahamisha majukumu yao ipasavyo. Ndipo baada ya hatua hiyo zilianza taratibu za kuwafikia wadau na kupata maoni yao. Sasa tulianza na balozi na wadau wa maendeleo, taasisi na mashirika ya kimataifa yenye hadhi za kibalozi, mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika mwamvuli ya biashara za kimataifa yalishiriki, na lengo ilikuwa ni kuwajulisha nia ya serikali ya kuandaa mpango kazi. Hatua iliyofuata ni kushirikisha wizara za kisekta kwa maana ya pande zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na baada ya hatua hiyo tuliyafuata na kuyafikia makundi ya wananchi na wafanyakazi katika viwanda vya uzalishaji, makampuni ya uchimbaji, hoteli za kitalii na watoa huduma za kitalii, mashamba ya kilimo kwa mfano ya kahawa, chai na mpunga, wachimbaji wadogo wadogo, jamii za wavuvi na wananchi wanaozunguka maeneo ya uwekezaji. Hiyo nayo ilikuwa ni hatua nyingine ya ushirikishwaji. Hata hivyo, yapo masuala ya watoto katika biashara, nayo hayakusahaulika na yamefanyiwa kazi kwa lengo la kuingizwa katika mpango, ambapo wataalamu walipata nafasi ya kujionea wenyewe hali ya mtoto katika shughuli za biashara zinazotekelezwa katika maeneo ya bahari, maziwa pamoja na mashamba ya kilimo cha miwa.
Zoezi lilohusisha kuwasikiliza na kuongea nao wenyewe. Na katika eneo hili tunashukuru tumefanya kazi kwa kushirikiana na UNICEF Tanzania, na masuala ya kuzingatiwa kuhusu watoto yatabainishwa siku ya kikao cha wadau wa mtoto kinachotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu hapo jijini Dodoma, ambapo vipaumbele vitabainishwa na maeneo ya kushughulikiwa katika mpango yatawekwa bayana. Wadau wa biashara na uwekezaji nchini walifikiwa katika hatua za maandalizi, ambao kutoka Tanzania bara na Zanzibar walishirikishwa na wawakilishi wa taasisi zao kutoa maoni juu ya hatua za kuchukuliwa katika kutengeneza mpango kazi na kubainisha umuhimu wa ushirikishwaji wa wadau wengi zaidi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa miaka kadhaa sasa tumekuwa tukifanya utetezi wa haki za binadamu katika eneo ya biashara na uchechemuzi wa kisera kuhakikisha kuwa mikataba na miongozo ya kimataifa ya haki za binadamu inafuatwa na sheria zetu hapa Tanzania, lakini hususani kwenye maeneo ya biashara. Biashara kuwa biashara ambazo zinafuata misingi ya haki za binadamu, lakini pia zinaheshimu haki za makundi mbalimbali kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, pia haki za mazingira. Kwa kuzingatia umuhimu wa haki za binadamu katika sekta ya biashara kwa ustawi wa wananchi na maendeleo ya taifa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikitoa msaada wa kisheria kwa wahanga wa shughuli za biashara. Kituo kimejikita kufanya tafiti, tunachapisha taarifa ya haki za binadamu katika sekta ya biashara ambayo nadhani tunayo mpya kabisa, ina miezi kama miwili tu tumeizindua, iko mtandaoni, unaweza kuipata. Kwa hiyo ile inaonyesha jinsi gani haki za binadamu na biashara zinaheshimiwa hapa nchini Tanzania, wapi tunapokwama na mapendekezo.
Kwanza kabisa nishukuru serikali ya Tanzania kwa kuchukua hatua kutengeneza mpango hii ya kazi ya biashara, kuangalia haki za kibinadamu kwa mashirika ya biashara ama mashirika ya binafsi. Ni muhimu sana mpango hii kwa sababu tukiona kuwa nchi siku hizi hazikai kwa pamoja, nchi zina upana, mipaka jinsi unavyosema ni kuwa zinakuwa wazi na watu wa kufanya biashara wanaingia kutoka pande zote, na wafanyabiashara wakitoka maeneo mbalimbali wana njia zao za kufanya kazi yao. Kwa hiyo kuweka mikakati huu ya mipango maalum ya kuangalia jinsi watu wanavyofanya biashara na kulinda haki za kibinadamu itawezesha Tanzania kuweka mipango ambayo kila mtu ambaye anaingia hapa Tanzania wakati huu kufanya biashara, hata akitoka nchi za nje, anajua kuwa serikali iko na sheria zake. Utekelezaji wa haki za kibinadamu, kulinda haki za kibinadamu ni muhimu kwa kila mtu, na kwa hiyo serikali inaweza kuambia wafanyabiashara wanaotoka nje kuwa Tanzania mpango wetu ni huu, na ukiingia hapa kufanya biashara, hizi ndizo sheria ambazo tunatumia na pia tunalinda watu wetu kwa njia moja ama nyingine. Tanzania sasa ni nchi ambayo imefika katika ile tunaita middle income ama kwa maendeleo ya kati, na inaendelea kupanuka na kuvuta wawekezaji kutoka nje. Na tukiwa na sheria ambazo wao pia wanaona wakiingia wakitaka kufungua biashara zao, wanaona kuwa kuna zile standards ambao serikali wameweka kulinda watu ambao ni wafanyikazi na pia kuwalinda wao wenyewe kama wafanyabiashara. Wanaona kuwa wanafanya kazi katika nchi ambayo iko na mikakati mzuri yenye inaweza kuvutia watu wengi ili waweze kufanya uwekezaji.
Hatua ambayo Tanzania inachukua kwa kutengeneza hii mpango kazi ya kuendeleza mambo ya biashara ni muhimu sana katika taifa wa saa hii.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na za kibiashara katika jamii tofauti tofauti ikiwemo hapa Tanzania. Wanabiashara wale ambao wanatoka nchi za nje, hata wale ambao wa ndani ambao wanaendeleza kazi za kibiashara, kuna vile wanaathiri haki za kibinadamu katika hiyo biashara. Na hii utenda kazi ama National Action Plan on Business and Human Rights itasaidia sana kuangazia vile haki ya binadamu itaendelezwa katika ile hali ya kufanya biashara. Kwa hivyo ni muhimu sana Tanzania kuchukua hii hatua ya kutengeneza mpango wao wakifuatilizia zile nchi zingine ambao tayari walitangulia kutengeneza business action plan on business and human rights kama Kenya, Nigeria, Uganda na kadhalika, na wengi ambao wanaendeleza hiyo hatua ya kutengeneza. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana, ni hatua muhimu sana katika nchi ya Tanzania, ikiwemo kama ni nchi ambayo iko na kazi mingi sana, shughuli mingi sana za kibiashara ambazo zinaendelea katika sekta tofauti tofauti, sekta za madini na sekta hizo zingine, na ili kupunguza athari ambazo biashara zinaleta kwa jamii ama hata kwa mazingira. Kwa sababu wakati biashara inafanya kazi kuna mambo mazuri ambayo inaleta, ambao labda kupeana kazi, kujenga taifa na kwa rasilimali ambazo wanapata, na pia katika ile kuendeleza maendeleo katika nchi. Kwa hivyo mwananchi wa Tanzania ataendelea na kunufaika na hayo kazi. Lakini ya muhimu ni kwamba yale athari ambayo yanaweza tokezea katika hali ya kufanya biashara inafaa ipunguzwe ama isifanyike. Kwa hivyo huu mpango itasaidia sana katika kupunguza athari ambazo zinatokana na kazi za kibiashara. Na serikali pia itakuwa katika kipaumbele kuendeleza hiyo hatua ili kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ambao wanapewa leseni, wale ambao wanakuja, wale ambao wanaendeleza biashara tofauti tofauti hawajaathiri haki za kibinadamu katika community ama mahali ambao wanafanya biashara.